Say that within 2 months, 60 days, he wants us to have agreed as a country on the transfer of the remaining functions, which in the fourth schedule to the Constitution are supposed to be devolved. So, Speaker, my brother, eh? Na wale wengine, eh? Kazi kwenu bwana, eh? Francis Ndwiga, kazi itakuwa nyingi. I saw very many chief officers, and I really must appreciate you to have come, Bwana Ndhiga, Kathiga, and the others, Madam, for having come to represent my good friend, says the governor of Embu. She's doing a great job. We all know what she is doing today in the discussions. They are calling them the talks about talks. Yeah? Lakini hiyo nataka kuachia Ruku ndio watajua. Sitaki kuzungumzia hayo sana kwa sababu huenda, unajua hiyo mambo huenda ikateleza iletwe kwangu. So nikizungumza sana, niko na maoni yangu, lakini nikizungumza sana watu wanaweza sema hapana, he will not be fair to us. Kwa hivyo hiyo wacha niwaachie waendelee, wayazungumzie. It is good for people to discuss, to talk. Wacheni watu waongee, lakini for us it's just to say, kama mazungumzo yataenda njia yoyote ile, kama Wakenya, ile ningehimiza, kama vile ndugu yangu Kithinji alikuwa anapenda, we must maintain peace. Whatever happens, even if you disagree with your brother, even if you have whatever arguments, tafadhalini lazima muhimize amani. We cannot have a country that fights because of elections. We cannot. I am aware that it is said that democracy is not the best form of government, but all the others are much worse. Yes, indeed. All the others are much worse than democracy. Because autocracy, dictatorship, military rule, all of them, mwananchi hana say. So, if you disagree because of an electoral process, there is no need of engaging in violence. You should never engage in violence because of a dispute relating to an electoral result. There are mechanisms provided for in the Constitution to challenge any electoral result. But at the same time, we must be prepared to accept the decisions that are made by our courts. Nimeona watu wengine siku ingine wakisema serikali ya William Ruto ati is not obeying court orders. There is not a single one which has not been obeyed. Even when we disagree, even when we don't like those judgments, but we obey the court orders. We have been obeying all the orders because we must promote constitutionalism in the country. Hiyo ndio kuleta amani katika nchi, kwa sababu uchaguzi utakuja leo, utakuja kesho kutwa, eh? Ukiisha, wacheni wananchi waendelee na shughuli zingine zao za kujenga nchi. We cannot be perpetually involved in politics. Eh? Na nimesikia, Sami, nimesikia mumeomba kura. This is 2023. Mumeomba, lakini anyway, lakini wacheni, fanyeni kazi kwanza. Ama namna gani? Fanyeni kazi kwanza. Unajua hao wanaona. Hata usijali, wafanyie, wanaona. Na utaona hata utashangaa vile watamiminika kusema, "Yes, tumetosheka." Lakini wakisema hatujatosheka, si kuna siku ingine. That is what we are asking every politician, every political leader, no matter your stature, no matter your history, no matter where you come from, please respect the will of the people as reflected in the electoral results that are announced whenever an election is called. Kwa sababu hiyo sasa nilikuwa